Mama yetu hapo.
Mimi naitwa Merina Ikera. Mimi naitwa Merina Ikera. Nilikuwa mhudumu muuguzi tangu 1984. Lakini nilienda halmashauri ya wilaya, kiasi walichonipa hakikidhi haja yangu, kwa sababu waliniambia niende pale halmashauri, lakini nilipofika halmashauri wakati nadai haki yangu, kwa kweli kulikuwa na unyanyasaji sio wa kawaida. Maana ukifika pale unaambiwa kuwa hebu subiri hapa, lakini ukisubiri unakaa kwenye makochi mpaka unachoka. Mimi hela niliyopewa ni kama milioni 8. Kweli nimefanya kazi miaka 38. Miaka 38 kweli ni haki ya kupewa milioni 8, wakati mimi ninadai kiinua mgongo. Nimeambiwa sina kiinua mgongo. Sasa waziri, ninaomba kama baba yangu, naomba msaada kwako.
Mkurugenzi wa halmashauri unalitambua hili? Mkurugenzi yuko wapi? Madai yako hasa ni nini? Mkurugenzi tuambie, mmetumia kigezo gani kumpa milioni 8 huyu?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii changamoto yake ya madai niliipata kama wiki 3 zilizopita kupitia mtoto wake, na nikaelekeza kwamba ni vizuri akaja, lakini niliwasiliana na afisa utumishi ambaye alieleza kwamba huyu kuna mshahara alitakiwa kustaafu, kwa hiyo kuna mshahara iliingia baada ya yeye kustaafu. Ili apate malipo yake anapaswa kwanza arejeshe, maana ilivyopelekwa kule kwa mlipaji wa serikali hazina kwamba ili malipo yaendelee kufanyiwa kazi lazima mshahara ule aliolipwa akauchukua wakati hakustahili uweze kurejeshwa. Nikamwambia basi ni vizuri, na nikamwelekeza mtoto amwambie mama aje ili tuweze kufanyia kazi.
Kwani bado anafanya kazi?
Hapana, ili kuweza kushughulikia hilo swala lake lazima awepo pale ofisini ili aandike.
Mnasema arejeshe mshahara, kwani bado anafanya kazi?
Alichukua kwa utaratibu wa hazina malipo. Kama mimi natakiwa kustaafu mwezi wa pili, lakini nikaendelea na kazi mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo ina maana kuna mshahara natakiwa nirejeshe.
Aliuchukuaje? Alienda benki kuu?
Hapana, kwenye akaunti yake ina maana mshahara uliingia.
Nani alimwekea?
Mlipaji wa serikali hazina.
Aliweka alama kwamba huu mshahara una makosa. Haya ni sehemu, hii ni sehemu ya matatizo ya watu wetu wa serikalini, na nimeshatoa maelekezo sehemu kadhaa. Mnapeleka fedha ninyi wenyewe. Ninyi wenyewe mkiwa timamu mnapeleka fedha. Mnapeleka kwenye akaunti. Inapita miaka kadhaa mnamwambia tulileta fedha kwa makosa. Mnakoseaje? Mnakuwa mnakoseaje fedha? Unapelekaje fedha? Mnapelekaje fedha kwa makosa? Halafu ili kuweza kurefusha muda, kupoteza muda wa watu, unaanza kusema kalete fedha kwanza ambazo ni kiduchu kidogo tu ili tukupatie hizi zilizo nyingi. Sasa mkishajua na ninyi ndio mlikosea, simpatie fedha yake, mkate ile aliyokuwa amechukua. Na nilishamwelekeza katibu mkuu wa utumishi atoe waraka wale watu wote ambao mliwaingizia fedha kimakosa. Kuna wengine wanatakiwa waendelee kupewa mishahara, mmeacha kuwapa mishahara, miezi inaendelea hamwapi mishahara, hawako kazini, mnasema warudishe kwanza fedha mlizowapelekea ninyi kimakosa. Simuwarudishe mkate wenyewe hizo fedha. Ili kwa nini litucheleweshe hilo? Sasa huyu hapa, pigeni hesabu ya fedha anayostahili, ile ambayo alichukua kimakosa mtaipunguza, ile anayostahili kupata mpatieni.
Asante. Tumepokea.
Na hii maeneo yote tunawabebesha makosa tuliofanya tulioko ofisini, tunawabebesha ambao hawako ofisini. Mnasema alichukua fedha kimakosa, kama vile kachota maji mtoni, kwamba alienda tu mtoni akachota maji. Mnalipaje fedha kimakosa? Ninyi mnaendelea kuwa ofisini, alafu yule aliyelipwa kimakosa ndo tunamwadhibu. Sasa waziri wa TAMISEMI, ongea na waziri wa utumishi. Toeni maelekezo mahususi. Hii habari ya kwamba fedha imetumwa kimakosa, halafu tunawaadhibu waliopokea, halafu wale waliopeleka kimakosa wao wanaendelea kudunda. Hasara wanapata wale wanaadhibiwa kwa makosa. Huyu angezipata wapi asingepelekewa fedha kimakosa? Haya sio maji ya mtoni useme alipita tu akachota maji hatukumruhusu. Mmepeleka kwenye akaunti yake mwenyewe. Na michezo hii haiko tu hii ya kusema mshahara wa kimakosa. Hii habari ya kusikia fedha imepelekwa kimakosa. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri wa Utumishi na Waziri wa Fedha, kaeni muongee mapema. Hapo pana mchezo wa watu kutanguliza fedha zikisahaulika waende kuzichukulia kule mbele. Wasomi wanaosaidiwa na teknolojia, wanaosaidiwa na mifumo, unapelekaje fedha kimakosa? Unapelekaje fedha kimakosa? Una mfumo, una hakiki, una mafaili umepitisha, unapelekaje fedha kimakosa? Tunaambiwa wilaya 60 zimepelekewa fedha kimakosa. Kama mtu unaweza ukafanya makosa ya aina hiyo, unabaki ofisini kufanya nini? Pisha watakaofanya kazi bila kufanya makosa ya aina hiyo. Sasa hii mkae muimalize mapema. Sasa hili la mama, kaeni mjue fedha anayostahili. Mkishapata hiyo fedha anayostahili, muondoe ile ambayo alipokea kwa makosa. Hii inayosalia iliyo yake mpatieni. Mnamwambia mtu alete mishahara ambayo alishastaafu, atoe wapi mishahara hiyo? Mheshimiwa Waziri, tukimaliza ziara, itisha kikao cha pamoja cha management ya Wizara ya Fedha, ya TAMISEMI na ya Utumishi. Naona haya maelekezo ya mbali hatuelewani elewani. Ona ufumbuzi wa maelekezo. Mbona walimu wanaweza? Mwanafunzi akiwa haoni jina lake kwenye orodha ya wanafunzi wanaotakiwa kufanya mtihani, anatoa taarifa kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu yeye mwenyewe anaenda kwenye kata, yule wa kata anapeleka wilayani, wa wilayani anapeleka mkoani, wa mkoani anapeleka taifa. Namba ile inakuja. Hakuna mwanafunzi mmoja anaenda kufuatilia TCM9 huko wizarani. Hawa watendaji huku kwingine, huku kwingine mnashindwa nini kushughulikia matatizo ya watu haya? Mtu analeta tatizo lake, anaambiwa uje kesho, na wengine wanaona ndio umuhimu na ndio ubosi akisema mtu aje kesho yake. Akija kesho anamwambia uje kesho kutwa. Akija kesho kutwa anamwambia uje wiki ijayo. Akija wiki ijayo anaanza kumuuliza, hivi ulisemaje? Mwananchi basi anaamua ngoja nibebe bango, siku akija rais ama makamu wa rais ama viongozi wakuu nilioneshe bango hilo. Na hilo bango ananyang'anywa kabla ya viongozi hawajafika. Nimeelekeza mwananchi kwenye mikutano yangu asinyang'anywe bango. Haya, tusimame kwa heshima ya bendera ya taifa.